Polisi wa Tanga limemtafuta Ali Baghdad mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa barabara ya 4 wilaya ya jiji la Tanga kwa tuhuma za kumuua mkewe Saira Mohamed mwenye umri wa miaka 50 na binti wa kazi anayejulikana kwa jina moja tu la Asha mwenye umri wa miaka 20 kwa kuwanyonga na kamba ya katani shingoni kisha kuwatoboa macho. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoani humo Almachius Mchunguzi Jumatatu Septemba 30, 2024 imeeleza tukio hilo lilitokea siku ya jana majira ya saa 1 kamili usiku na baada ya mtuhumiwa kufanya kitendo hicho alitoroka. Kamanda Mchunguzi ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa mahali anapoonekana mtuhumiwa huyo ili akamatwa na jeshi la polisi ichukue mkondo wake. Aidha, amewaasa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za nchi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Lumumba Aleni Shendoe amesema bado hawafahamu chanzo cha tukio, ila walikutwa na tukio hilo wote ni wananchi wa mtaa mmoja. Nikinukuu hapa ambacho amekisema mwenyekiti Shemdoe amesema kwamba tulipofika eneo la tukio baada ya uchunguzi tukaona mwanamke amelala chini akiwa na kamba shingoni, ila tulipochungulia mbele tukaona mfanyakazi wa kike naye ana kamba shingoni. Polisi wakaja, tukavunja mlango tukakuta wote wameshafariki dunia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo taarifa hii imeonyesha kwamba watu wengi wameweza kuumizwa na kila ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa ya kuendelea kutoa elimu kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea, hususan kwa upande wa baadhi ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakifanya matukio ya kuajabisha na kuifanya jamii iwe kwenye mfumo wa kutaharuki. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.